Sasa tuelekee katika eneo la makaburi ya kihistoria katika jiji hili la Makka. Makaburi hayo yanaitwaje? Yako wapi? Na amezikwa nani na nani? Kuwa nami upate kulijua hilo.
Wameandika kwa kule.
Allahi wabarakatuhu. Mpendwa mtazamaji Muislam popote pale ulipo, hapa tulipo ni maeneo ya makaburi, makaburi ambayo ni maarufu sana katika jiji hili la Makka. Ni makaburi yanayofahamika kwa jina la Al-Mu'la, kama ambavyo Madina makaburi yake yanayofahamika sana kwa jina la Al-Baqi' Al-Gharqad. Makaburi haya hapa tulipo wamezikwa watakatifu wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, wengi katika masahaba wamezikwa katika eneo hili. Ni makaburi makubwa na ni maarufu katika mji huu wa Makka, kama vile kwetu Dar es Salaam makaburi ambayo ni maarufu na ni makubwa, watu wengi mashuhuri wakubwa wanazikwa ni yale makaburi ya Kisutu, na haya ni kama Kisutu kwa mji huu wa Makka. Ni makaburi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazuru mara kwa mara na amekuja mara kwa mara kuwaleta, kuwazika na kuwasindikiza wanafunzi wake na baadhi ya masahaba wake waliotangulia mbele ya haki. Kwa taarifa ambayo ipo ndani ya vitabu vya tarikh, kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake wa kwanza kabisa, mwanamke ambaye amesimama naye bega kwa bega, amemsaidia kwa mambo mengi, kwa ushauri, kwa kumpa rai mbalimbali na hata kumpa sapoti ya mali, Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha. Ni yule mama ambaye ndiye aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto sita katika watoto wake saba, kasoro Ibrahim alayhi salam amezaliwa na mke wa Mtume anayejulikana kwa jina la Mariatu al-Qibtiyya. Katika makaburi haya ambayo hivi sasa tutakuonyesha, humu ndani amezikwa Bibi Khadija mke wa Mtume Muhammad. Kumbuka ya kuwa kifo cha Khadija kimempagawisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfanya ajione mpweke na hata kuhuzunika, hata samma dhalika al-am am al-huzn, mpaka mwaka ule aliofiwa na mke wake Bibi Khadija akauita huu ni mwaka wa huzuni au mwaka wa huzn. Bibi Khadija amezikwa hapa na Mtume mwenyewe ndiye aliyemleta mke wake hapa tulipo. Mtume amekanyaga sana na amekuja sana kuwaleta, kuwazika masahaba zake, na si Khadija tu, bali wamezikwa baadhi ya masahaba kama vile Zubair na vile vile Asma'u binti au bintu Abi Bakrin radhiyallahu anha wa ardah, ambaye ni shemeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ambaye pale katika mlima wa Thaur kama tulivyokueleza alikuwa akipanda juu ya mlima ule akiwa mjamzito wa miezi 9, akikaribia kujifungua, akipanda kila siku kumpelekea Mtume na Abubakar walipojificha katika pango lile, habari mbalimbali na hata misaada ya vyakula, maziwa na vinywaji na kadhalika. Twende mguu kwa mguu ujionee pale ambapo wamezikwa wake wa Mtume, wanafunzi wa Mtume, masahaba wa Mtume, japokuwa hautoona jina kwa sababu wenzetu wamejaribu kuficha, kwa sababu baadhi ya watu humu wanafanya shirki na bid'a mbalimbali. Utaona makaburi na hatuwezi kukupa guarantee na uhakika moja kwa moja kwamba hili ni la nani na lile ni la nani. Humu ndani kama unavyoona ndugu yangu mtazamaji, unaweza ukadhani kwamba kumbe makaburi ya masahaba yalikuwa ni makubwa kama haya. La hasha, kama hili wamezikwa takriban watu wawili humu ndani, imezungushiwa tukaukuta kadogo kuonyesha ishara kuna makaburi. Naam, kwa hivyo unavyoona kwamba namna vyumba, ndani ya vyumba ndio wamezikwa watu.
Na kwa mujibu wa mawe yale, jiwe hadi jiwe ni mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya mzunguko mmoja wa ukuta wamezikwa labda watu wawili, watatu hadi wanne. Na inasemekana mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija, kaburi lake linaweza ikawa lile ambalo limezungushiwa ukuta mkubwa kabisa na ndani yake kuna kaburi kadogodogo. Hivi ndivyo walivyotuambia baadhi ya wakazi wa mji huu wa Makka, na baadhi wamesema hapana, hapa kushotoni kwetu karibia na geti. Lakini muhimu ni kwamba humu ndipo walipozikwa, na hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwaga machozi baada ya kufiwa na mke wake kipenzi chake, mke ambaye alimpenda kuliko wake zake wote, akimkumbuka mara kwa mara katika maisha yake. Ndugu yangu mtazamaji, nimpe ndugu yangu Masawe atuambie yale ambayo ameyaona na yale ambayo amejifunza.
Asante ndugu yangu Abu Ibrahim Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad al-Maruf Kishki. Wallahi ulimi unashindwa kuzungumza, maana ndani humu kama unavyoona fensi ile imepigwa. Hii inaonyesha maswahaba wengi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezikwa humu, na kama alivyosema ndugu yangu, pamoja na mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke ambaye alikuwa bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza da'wa ya Kiislamu. Na kama unavyojionea unaweza ukashangaa ukasema, ah, wenzetu vipi wamejengea makaburi? La hasha wakalla, hawakujengea. Hii ni kwa sababu nchi yao ni nchi ya mawe, nchi ya miamba, na wameweka kila unavyoona jiwe na jiwe ni kaburi moja. Na kwa kuwa hapa wengi ni maswahaba wamezikwa hapa, basi katika kuzungushia kaburi moja namna hii wamezikwa maswahaba wawili wawili, kama unavyoona jiwe kutoka jiwe ni kaburi na jiwe mpaka jiwe ni kaburi, na mzunguko ule ni mzunguko wa kupata maswahaba wawili ambao watakuwa wamezikwa katika eneo hili. Ndugu yangu mtazamaji, ukijaliwa kufika katika nchi hii ya Makka, mji huu wa Makka, nchi ya Saudia, basi utabaini kwamba makaburi haya hayako mbali sana kutoka msikiti mtakatifu, msikiti wa Makka. Ni takriban kama kilomita mita 700, takriban mita 700, kilomita moja kasoro mita 300 kutoka na msikiti. Ndugu yangu cameraman wetu Omar Bakari Almasi akijaribu kuvuta kabisa msikiti kwa mbali kabisa, na tunavyoona nyuma huku pia chini, yote haya ni makaburi, ni makaburi ya hapa Makka, na uzio huu wote umezungushwa inavyosemekana, wenyeji wanatuambia katika uzio ambao tulikuwa tunaonyesha makaburi, tunaonyesha ni makaburi ambayo wamezikwa sana maswahaba. Ni naye ndugu yangu hapa Khalid Ali almaarufu Saifullah. Naam, vipi unaweza kuzungumzia baada ya kuona haya makaburi waliozikwa maswahaba pamoja na mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli hatuna jambo kubwa la kuzungumza isipokuwa tumepata huzuni kubwa sana baada ya kuona makaburi haya, na kwa kweli tumepata fundisho kubwa sana, na kadri siku zinazokwenda tunaendelea kupata yani mambo mapya ambayo tulikuwa tunayasikia, lakini kwa sasa hivi tunayaona yani kwa uwazi kabisa na live kabisa.
Naam. Ndugu yangu huyu Khalid Ali ambaye naye kuwa akizungumza, ni naye hapa ndugu yangu, sijajua anatokea Afghanistan.
افغانستان.
كيف حالك؟
قال دا راغلي موږ دلته دعا وکړو او د خدای تعالی لپاره دلته خپل ذکر او دغه وکړو، ثنا وکړو، ځکه چې دا ډېر مشرف او ډېر ځای دی، او ځکه په دې خاطر باندې دا جنت خاوره ده، دا موږ دلته دعا وکړو او زموږ د ګناهونه ورژدېږي. او په دې خاطر باندې چې موږ د ټول مسلمانان په هر کال تقریبا 120,000 زیات مسلمانان راځي د خپل دعاو لپاره، مسلمانان خپل دعاوې کوي او ګناوې رژوي.
إن شاء الله. اسمك من؟ اسمك من؟ اسمك، what's your name?
زه ضیاءالحق یم، د افغانستان اوسېدونکی یم.
جزاك الله خير.
اوکې.
Shukran. Yetu mwenzetu kutoka Afghanistan ambaye aliona hapa cameraman Omar Bakari Almasi akiwa na Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na Masawe, naye akaona kwamba aongee chochote kuhusiana na makaburi.
Naam, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji, kama ambavyo tulivyotangulia hapo awali kukufahamisha ya kuwa ndani ya makaburi haya wengi wamezikwa katika wachamungu watukufu na watakatifu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika makaburi haya humu ndani amezikwa Bibi Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Awwalu man amanat bihi, ni mwanamke na mwanadamu wa kwanza ambaye amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile amezikwa Asma'u binti Abi Bakrin, yani mdogo wake na Bibi Aisha, yani mtoto wake na Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, yani shemeji yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile amezikwa na mwanaye Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watatu hawa watukufu ndio wamezikwa humu ndani, na ndio tarehe inatueleza majina hawa watatu, lakini wako zaidi hawa ambao wamezikwa ndani ya eneo hili. Lakini ya kutosha wewe kutambua kumbe Bibi Khadija kaburi lake liko humu ndani, na kumbe Abdullah ibn Zubair sahaba wa Mtume Muhammad kaburi lake liko humu ndani, na kumbe mama yake Abdullah ibn Zubair Asma'u binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum jamia amezikwa humu ndani. Na mbele yangu kama unavyojionea Waislamu mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, kutoka katika nchi mbalimbali, na wao hawakuwa nyuma, wamekuja kujionea, kuzuru, kutimiza, kutekeleza sunna hii ya kuzuru makaburi miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kupandisha imani na kupata ibra mbali mbali. Hivi punde alikuwa akihojiwa mu Afghanistan, hatukujua alikuwa akisema nini akiongea kikwao, lakini wacha tukuletee mmoja katika mashekhe au maustadhi na madai anayepatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika jiji la Arusha, ambaye ukimtazama kwa haraka haraka waweza kusema ni Mrangi, waweza kusema ni Msingida, lakini nikikwambia ni Mmasai ambaye amesilimu na hivi sasa ni shekhe wa Masai katika eneo la Namanga huko karibia boda ya Arusha na Nairobi, waweza kushangaa. Ni Sheikh Haji ambaye waweza kushangaa pia nikikwambia ndiye aliyetuongoza mguu mosi mguu pili kutuleta katika eneo hili.
وإذا قلت له هذا قبر فلان يأكلون التراب. الآن الناس يكتبون أسماءهم، الآن تجدهم بارك قليل، تجد كل هذه الأماكن تجدهم يكتبون أسماءهم ويأخذون التراب ويربطونها في الأقمشة، يمشون بها إلى بلدانهم ويمزجون بعض الأشياء صفة ما صفة يمزجون في التراب لفقط.
ماذا ينفع؟ يعني عقيدة فاسدة، عقيدة فاسدة.
Ibrahim, na huu ndio mlango la kuingilia makaburi alipozikwa Bibi Khadija. Naam Haji, una nini la kusema?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Islam, nadhani tuko katika makaburi haya ya Kiislamu kuja kuyatembelea hapa, na moja lililotuleta sana sana ni dua. Hakuna la zaidi ambalo tumetuleta sisi. Hatukuja kama vile tumekuja museum. Tumekuja kwa ajili ya kutembelea makaburi na kuja kufanya ziara kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kuntu kad nahaitukum an ziyarati alqubur alana fazuruha fa innaha tuzakkiru alakhirah. Kuja katika makaburi haya sisi inatukumbusha mambo mengi, inatukumbusha kwamba tunaweza na sisi njia hii lazima tutaipita. Kwa hiyo mojawapo tu ni kwamba tumeshuhudia, tumewaombea dua, na kisha pia na sisi pia wanachohitaji kwa wao kwetu sisi ni dua na thawabu ndani yake. Labda sina la zaidi kama unalokuuliza.
Inshallah. Ni kama mnavyoona tu Waislamu wakimiminika huku wakiwa wanatoka na wengine wakiwa wanakuja kuelekea kwenda kuombea dua Waislamu waliolala katika makaburi haya. Kila ambalo linajiri tutaendelea kuwapa.
Ndugu mtazamaji, ndugu Muislam, kama ambavyo tulivyokuambia hapo awali, bado tumo ndani ya makaburi ya Al-Mu'la. Ni makaburi ya watu wa Makka, ambapo ndani ya makaburi haya wamezikwa masahaba mbalimbali na hata akiwemo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija. Na haya makaburi ambayo unayaona, uzio huu ni kutokana na eneo la wenzetu ni jangwa, ardhi yao ni ngumu, ni lazima izungushiwe ukuta kama hivi, na sio kila kaburi na ukuta wake, bali utaona mawe mengi mengi, kwa mfano 1 2 3 4, katikati ni kaburi moja, hivyo hivyo makaburi yako hivyo, na hivi ndivyo dini inavyotuagiza na ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio makwetu tunajenga makaburi kama khulateni ya misikiti. Na humu ndani kama unavyoona namba 97 juu yake imeandikwa neno la Kiarabu atfal, bimaana kwamba haya ni makaburi ya watoto. Wako baadhi ya wanawachuoni wanasema hata watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kiume ambao wametangulia kufariki, akina Ibrahim na Qasim na Abdullah, baadhi yao wamezikwa hapa, lakini kauli hii hatuna uhakika nayo sana. Tosheka kwamba hata watoto wadogo pia wanazikwa humu na wamezikwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni makaburi ya Al-Mu'la, kama makaburi ambayo Mtume ameyasifu akasema ni'ma al-maqbara hadhihi, haya ni makaburi bora kabisa katika mji huu wa Makka.
Ya makaburi ya Al-Mu'la, makaburi ambayo Mtume ameyasifu kwamba ni'mal maqbara hadhihi. Kuna gari maalum kama hiyo inayopeleka watu, kwa sababu masafa ndani ya makaburi haya ni zaidi ya masafa kama ilivyoandikwa katika vitabu mbalimbali, ni zaidi ya masafa 10,000 na kuendelea. Naam.
Ya makaburi yetu na makaburi ya wenzetu.
Masafa
Haya makaburi ukija unapata kitu kinaitwa juice na
kubwa masafa. Leta kitabu.
والنعمة
لك والملك،
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة إن لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Tunakuitika Mola wetu, tunakuitika, huna mshirika Mola wetu, tunakuitika. Hakika tahmidi zote ni zako, ufalme ni wako, neema zote ni zako, hauna mshirika Mola wetu. Hivi ndiyo maneno ya mahujaji kwa siku ya leo, ambayo katika viwanja hivi vya Arafa yatakuwa yakirindima huku na huko. Ni baadhi ya mahujaji waliokuja na taasisi ya Al-Bushra Tours Limited inayopatikana jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona wameshaingia katika viwanja vya Arafa, viwanja ambavyo leo watasimama kuanzia baada ya salati dhuhuri mpaka kabla ya kuingia kwa salati al-maghrib. Hawatatakiwa kuwepo hapa kwa sababu watatakiwa walale Muzdalifa. Kwa hiyo hivi sasa ndo wanaingia majira haya, wanaingia hapa katika viwanja hivi vya Arafa, kila mmoja akiwa na shauku ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake, kila mmoja akiwa na shauku ya kila dua ambayo anahitaji aiombe. Inshallah hawa ni baadhi ya mahujaji tu ambao wapo. Ninaye hapa shekhe wa wilaya ya Kondoa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua jina lako nani?
Mimi naitwa Abasi Ali.
Abasi Ali. Naam shekhe, unaonaje au unajisikiaje kwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteua miongoni mwa waja wake wachache kuja katika maeneo haya ya viwanja vya Arafa?
Kwa kweli ni faraja kubwa sana ambayo ni bahati ambayo kila mwanadamu atakiwa aililie.
Naam.
Hili ni jambo la faraja kubwa sana sababu ndo mara yangu ya kwanza mimi nimefarijika sana.
Naam. Naam. Naam.
Na kila ambaye ni Muislamu anatakiwa muombe Mungu sana ili naye aje katika mawanja haya.
Naam. Naam, ni shekhe wa wilaya ya Kondoa anasema ni bahati kubwa sana na ni faraja kubwa sana na yeye amefarijika. Ninaye tena hapa kijana hapa ambaye mashaallah hivi na hivi anakuwa anasaidia watu kadha wa kadha wa kadha. Mahujaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani?
Abdulwahab Abdullah Muhammad.
Naam, unasemaje kuhusiana na siku ya leo katika viwanja hivi vya Arafa?
Alhamdulillah, mimi nafurahi sana.
Naam.
Mimi nafurahi sana.
Naam.
Naomba dua Mungu watu wote wa Tanzania, Waislamu wote.
Naam. Naam.
Inshallah narudi nyumbani inshallah na watamla dua Sheikh Jabila kwanza.
Inshallah. Naam, inshallah, inshallah.
Haya.
Yeye anasema ana faraja sana, anafurahika sana kuomba dua na anaomba dua, na mtu wa kwanza ambaye amechagua kumwombea dua ni mtangazaji wako Abdullah Abdurrahman Masawe, kwa mujibu wa maneno yake yeye mwenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani ndugu yangu?
Abdullahi Mahdi.
Abdullah Madi.
Ndio.
Naam, unasemaje kuhusiana na siku hii ya leo?
Siku hii ni siku kubwa, ni siku ya faraja na tunaomba Waislamu wote inshallah Mungu atusaidie wote.
Naam. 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 Inshallah. Nimtafute hapa mtangazaji mahiri Juma Manga.
Huyu anaitwa Juma Manga. Ana msemo wake kwanza. Mtazamaji anayekutazama hivi sasa alipenda kusikia msemo wako ule.
Amani ya Rahmani, kudra zake Manani, pamoja na ulinzi wa kahari zije kwako kwa sasa ambaye wewe waniangalia.
Naam. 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 Naam.
Ni matumaini kwamba umzima na tushuhudia tukiwa katika viwanja hivi vya Arafa.
Naam. Naam.
Arafa ni sehemu ambayo tumeanza ibada ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa, bila ya kusimama hapa basi utakuwa huna hija. Hii ndio Arafa.
Naam, huyu ndio Juma Manga, amani ya Rahmani na kudura zake za Manani. Nashukuru sana. Tuko naye Juma Manga ndani ya viwanja hivi vya Arafa. Lakini pembeni yuko Al-Akhi Wenge Muhammad Wenge. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Wenge, unasemaje au unajisikiaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa leo amekuteua kuwa ni moja miongoni mwa waja wake wachache? Maana anasema wachache kwa dunia nzima, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wengi, wachache kukanyaga katika viwanja hivi vya Arafa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ni fursa pekee ambayo hapati kila mtu, bali ni yule ambaye ameteuliwa na yeye mwenyewe.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kufika kwetu sisi hapa hapana budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kutakia dua sisi wenyewe na wenzetu waliokuwa nje ya viwanja hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru na mengi na atujalie kila la kheri, wingi wa kheri zetu kwa wenzetu na kutusamehe yote yote ambayo kwamba yanatukabili inshallah. Sina la kusema kwa sababu nabubujikwa na ile huzuni inshallah.
Naam. Naam, kama mlivyomsikia Sheikh Wenge, yeye ana furaha kubwa kuingia katika viwanja hivi, na kama unavyoona mahujaji wakiwa kila mmoja hivi, kila mwingine hivi, lakini mbele yangu yupo hapa Swahibu Thulatha. Allahu Akbar, Swahibu Thulatha huyu Harun Jumaan almaarufu Lipumba akiwa katika viwanja vya Arafa. Na ndugu yangu Abu Hafs Harun Jumaan, nini moyo wako unaweza kutuambia miongoni mwa waja wachache ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewateua siku ya leo kuingia katika viwanja hivi vya Arafa, kutia mguu katika viwanja hivi kama alivyotia mguu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nini wewe unaweza kutuambia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni kujihisi furaha kwa sababu katika maeneo haya tuliyopo tunataraji inshallah baada ya zawal jua kupinduka kitaanza kisimamo cha kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkabidhi yale ambayo tumemkosea na tunayahitaji katika mengi ambayo tunahitaji katika maisha haya ya dunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie muda huu utakapofika, basi atupe nguvu ya kuweza kusimama na kutawakal kwake yeye, na hususan kutusamehe katika yale ambayo tumemkosea. Hili ndilo kubwa, kwa sababu sisi ni wanadamu tulio madhaifu, tumeishi kwa muda mrefu katika dunia hii, kuna mengi ambayo tumeyapitia na mengi yayo ikiwa ni makosa tuliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini hakuna msamaha wa kweli, msamaha ulio bora, msamaha ulio mzuri kwa makosa ambayo tumemkosea Allah zaidi ya kurejea kwake, na hususan katika siku hii ya leo ambayo imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauweka wazi msamaha wake kwetu sisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu inshallah, utakapofika muda huo, ukweli na usahihi, nafsi zinajisikia furaha, lakini wakati huo zinajisikia unyonge, kwa sababu tu katika mazingira ya kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala makosa yetu pasi na kujua kwamba Allah atakubali kutusamehe au hatokubali, lakini tunataraji na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali na apokee msamaha wetu kwake yeye, kwa sababu sisi ni waja wake. Tumetoka tulikotoka tukiwa tumechakaa mavumbi, tumeteseka, tumepata tabu, tumepata shida. Tunaamini yote haya ni katika kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na ghadhabu zake. E Mola, tunakuomba utujalie radhi zako ziwe pamoja nasi inshallah.
Inshallah. Ni ndugu yangu huyu Abu Hafs Harun Jumaan almaarufu Lipumba, akiwa yeye anasema kwamba kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atutakabalie toba zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka yeye ni mwingi wa kukubali toba. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya kuhojiana na mahujaji wawili watatu, hivi sasa ndio tunaingia katika hema hapa katika viwanja vya Arafa, hema la Watanzania, na kama unavyoona hii ni bendera nchi yetu ya Tanzania ambayo ina rangi nne: bluu, njano, nyeusi na kijani. Humu ndani, hebu tuingie, kunani ndani? Na humu ndio ndani ya hema hili, na tunakutana na mahujaji mbalimbali wa taasisi mbalimbali ambao wamejipumzisha hapa kwa muda kusubiri swala Ya adhuhuri na alasiri ambazo zitaswali kwa muda mmoja, na baada ya hapo kuingia katika viwanja na kila mtu kushughulika na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ninaye hapa Alhaji mkongwe, naweza kusema Saifullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua jina lako kamili.
Mimi naitwa Amiri Saifullah kutoka jumuiya ya Al Haramain Haji Group Tanzania, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha salama katika viwanja hivi vya Arafa.
Labda nini furaha yako unaweza kuelezea katika mwaka huu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteua wewe kuwa ni mmoja wa waja wake wachache ambao wamefika katika viwanja hivi?
Furaha yangu kubwa ni kuona namna umma wa Kiislamu unavyoitikia nguzo hii ya hija